Sasa polisi hatuna mambo mingi, kazi yetu ni kukuomba ushirikiane na mwananchi. Sisi tumekutana hapa wote, hii masaa yote tumekaa, afande amekaa hapa, hawa maafande wote, mpaka gavana alikuwa hapa, waheshimiwa wote, kwa sababu tuhakikishe mwananchi ako salama na ako salama, si ndio? Lakini hapa nilipokuwa naongea na mheshimiwa huyo wa East Africa, akaniambia hapa kuna na wanyama, akaniambia kuna wanyama watano wanajulikana. Moja akaita sijui ndovu, ingine akaita simba, ingine akaita rhino, alafu hizo zote ni simba. Sasa nikasema kwa sababu hapa tumeambiwa mambo ya corruption na huyu mheshimiwa, najua huyu jamaa anafanya hii, anafanya mambo mbaya mbaya, lakini kwa sababu ako kwa payroll yake anamletea kitu kidogo, hataki. OCS the same. Ukienda kushika kidogo hiyo jamaa ya bangi. Sasa katika hiyo wanyama akanifunza kitu moja, kuna paka. Mnajua paka? Hii paka wakati ina kuwa simba, mtu akaniambia ikue simba lazima iwache ile appetite ya kukula panya. Tuko pamoja? Sasa wewe, kwa sababu tunataka kuwa watu wazuri, ile kidogo kidogo, ile ya corruption, ile ya kuonea mwingine, ile ya kufanya nini, ili tushirikiane na tufanye mambo yaliyo sawa. Mungu awabariki.
Alafu tumalizie na DIG KPS, Bwana Eliud Lagat. Pigia makofi.
Waziri wenzangu, good evening. Kila wakati basi nachukua nafasi hii pia kushukuru nyinyi wote kwa ushirikiano mwema ambayo tumezidi kuiona kila mara. I want to appreciate the Ngao, want to Sisi kama polisi nataka kuhakikishia kwamba we will work with you. Tumeelewana? What is important for us to succeed and win in everything that we are doing is to cooperate and more so to in everything that we do. Iwe be responsible for that when we go home today, we will do things better. Tumewasikiza na yale yote, especially imesemwa na wananchi, we will try and do it. I want even to confirm now that even Bwana DC and OCPD with immediate effect. So nyinyi wananchi mchunge askari, mchunge officers wetu. Bwana DC mkaribishe OCPD on Monday na yote itafanyika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pigeni makofi DIGs wote wawili. Sasa nimeambiwa tu by our leaders a few things. One, presence ya political goons kwa county. Ati mtu ako na personal militia. Yeah? Ati wakati wa kufanya elections ama kucampaign mtu hawezi ongea kwa mkutano kwa sababu kuna mtu analipa goons. Will deal with all goons across the country equally. Across. And what you are on that. Mambo ya fairness ya evictions from forest, we will look into that and I'll pass the message. On the land issue with Migori, I'm going to engage diplomatically before we can. Honorable Kitayama, they are all my friends and they are all leaders in their own right, and we must seek amicable solution. But what we will not accept is incitement, yeah, by any leader. We do not want to have such a situation. We will work together to build offices for the chiefs and all that. And I will visit.